Mheshimiwa Rais, umekuwa rafiki wetu. Sisi ndio tumebaki kule kwa chama ya Jubilee ambayo ilikuwa ni chama yako, tukakusukuma hivi mkatoroka, tukabaki wachache pale kwa Jubilee, na tumeshikilia chama, na ningetaka kukuhakikishia kwamba ile chama uliacha, hata kama ilikuwa karibu ishe, sisi na kina Kanini na kina Keynan tunajaribu kufufua, na gavana hapa na seneta wa hapa, na unaona vile seneta pale amefurushwa kwa bunge kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwao. Sasa sisi tumekuwa watoto mayatima na tumekuja kukuomba kwa heshima, tukipiga ile mlango yako unatukaribisha, na tumeona pia umeshikilia Fatma amefurushwa pale kwa Senate, na tunataka tusimame na yeye kwa sababu watu wa Isiolo walimchagua kama senator aende awakilishe their interest at the Senate, not the interest of selfish people. Ya mwisho nataka kuambia kama kuwauliza watu wa Isiolo, nyinyi mnataka rais afanye kazi ama watu wafanye maandamano? Mnataka kazi ifanywe ama maandamano? Na mimi ndio nikasema asiyekubali kushindwa sio nini, na sisi tukasema tutaunga mkono rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu kiongozi wangu wa chama cha Jubilee ndio alipeana ile instruments of power na akapatia William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo itakuwa ni makosa sana tukisema we do not respect him. We respect him, we will support you with your deputy president. Hata nikifika hapa Isiolo nimepata kuna airport ambayo ni mzuri sana. Your Excellency, if that airport inaweza kuwa tu expanded kidogo, wale watu wa miraa wanatoka huko Meru wanakuja hapa Nairobi, they can be able to do their business here, hata ya livestock.